Tabora United.
Unajua Kinyamwezi asali inaitwaje?
Hapana.
Uchi. Au we njoo, njoo we usije. We. Tena walikuwa wanaambiwa kabisa huyo benchi limenuka mpaka kachanganyikiwa. Yeye mwenyewe ukimnusa ananuka benchi.
Nani huyo?
Asina kwambia. Kakabia macho jana, alafu ndio Simba tumchukue tunampeleka wapi? Mimi babu nikikukata. Jana jamaa yako zilikuwa zinapita tu anazichungulia ile.
Huyo nilimwona jana Dube.
Aichungulia ile wapi? We katoa pasi ya goli. Yanga kabla hawajapigiwa wanacheza. Wakipigiwa kabisa ndio wanachanganyikiwa. Pale wale
Wa jana
kina Azizi Andambwile wale. Mimi napita pale kama nimesimama. Mobeto ndoa lini? Ile pale ndoa. Yali. Akitaka kugombana na mimi tusielewane, watake kumchukua yule mzee. Sababu Yanga kafungwa mechi hizi baa zote zimemaliza pombe.
mbili.
Ulikuwa unasemaje?
Bado we nimeiona.
Refa akasema pale wapi?
Huyu hapa Mzee Saidi hatimaye. Oh, nani wa kumzuia Yanga? Sijui nani wa kumzuia. Ubingwa atakashachukua tayari, wenzake wanamzuia tu sasa hivi. Toka Azam amepita pale wap barabara sasa hivi watu wanaiona wanapita pale pale barabara, watu wanapita. Wewe tu ndio uliyeshindwa kupita pale. Wenzako wanapita.
Ni kweli wanapita.
Hadi Tabora.
Kwani mwaka jana Yanga alifungwa mechi ngapi?
Ndio alifunga moja na EF na Azam.
Alafu saa ngapi?
Jioni jioni tayari kashachukua ubingwa.
Ngapi? Swala ni kufungwa ngapi?
Alifungwa goli mbili, akafungwa goli mbili, 2-1 2-1.
Kafungwa mechi mbili lakini kawa bingwa.
Ndio.
Kwani wewe unasemaje?
Mimi ninachosema ni kwamba wewe ndio ulishindwa kupita tu ile njia.
Ndio kafungwa na Azamu, kafungwa na EF, katimu kadogo.
Tena mfululizo. Hiyo iko msimu uliopita. Sasa hivi kafungwa na Azam.
Uwe, tena ndio ilikuwa Yanga kweli ile imekula kwa EF 2-1.
Ndio ikaja ikala kwa Azam 2-1.
Ikaja ikafungwa na Azam 2-1, idadi ile ile. Ulivyokutana naye wewe.
Akakufumua goli 5 2-1
Mbona unapunguza sauti? Sisi ndo tumempa ubingwa Yanga.
msimu uliopita.
Sisi msimu uliopita. Na msimu huu tusipoangalia tunampa tena ubingwa.
So kweli.
Wewe ndo unasema.
Kwa sababu mmeshindwa kupita
Kwa sababu mzunguko wa kwanza kachukua pointi 3 kwangu.
kwenu.
Mzunguko
Azam akakusaidia akasema zile ulizonyang'anywa nimezichukua.
nimezichukua mimi.
Na
Je, unasubiri mzunguko wa pili itakuwaje?
Kwa
Mpaka sasa hivi hatuna majibu ya ukweli, tuna sintofahamu kwa sababu Yanga kafungwa mechi hizi baa zote zimemaliza pombe.
yani mbili.
Ulikuwa unasemaje?
Ba zote.
Zimemaliza pombe.
Yaani kama ulikuwa hujui hii Yanga ya sasa hivi yoyote anaweza kapita tu.
Nani?
Yoyote Tabora kapita nyumbani kwao.
Mbona wewe wewe mbona hujapita? Na wameshakwambia uwanja wa utaki ule. Mimi si nilikwambia.
Ukasema wakifumuliwa mechi na timu ndogo tu.
Yaani nilikwambia kile walinda asali wale.
Tabora United.
Unajua Kinyamwezi asali inaitwaje?
Hapana.
Uchi. Au utajua wewe utasema mimi nimetukana.
Zaidi.
Hii uliza watu wa Tabora. Unajua ukiambiwa mpeleke mgeni chumbani akapumzika, unaambiwaje?
Unaambiaje?
Mfile mgeni kuchumba. Shauri yako. Wamekutana nayo hayo. Uliza utaambiwa.
Kwa hicho ndio kilichokuta.
Akalale.
Akale.
Mgeni yani mpeleke chumbani akalale.
Yaani wale Tabora walikuwa wajipitia, tunaona watu wako kwenye kona huku bio bio. Hivi Mzee Saidi
Silaha zile zile ndo zimemwangamiza Yanga. Toka ndo yale yale ya mwaka fulani Visimba. Kila mchezaji ondoka, wameleta huyu, ondoka, wameleta huyu. Sasa vikawa vinaenda vitimu vidogo vidogo tu. Vinakaza. Sasa wewe Yakuba anatoa pasi zote. Pasi zote. Kahusika Yakuba.
anatuliza mali mguuni.
Aya wewe. Mwamnondo anaogopa kumfuata, najua nikienda nasalilika.
Mwamnyeto.
Anamjua. Hajaenda pale. Aenda katafute nini?
Hivi Mzee Saidi ndo watani zako wanafungwa vile. Shida ni nini kocha au?
Wala sio kocha.
Shida ni nini wamechoka?
Ujue wale kina Engineer Hersi wao walikimbilia sana kuweka watu mbele. Mara Dube, mara Chama, mara sijui kuna wale wengine hata walikuwa watakiwa kubaki. Mara sijui nani, sijui nani, Chama, sijui nani, sijui nani.
Yaani ngoja unaelekea wapi yani?
Yaani wakabakiza naelekea wapi? Subiri. Wakasahau kufunga mlango nyuma huko.
Kufunga mlango vipi?
So mlango umebaki wazi sasa. Jobu hayupo, Baka hayupo, Nani pale? Wamemleta Azizi Andambwile, wamegonga mapema tu, katoka nje. Duka likabaki wazi, watu wakawa wanajipitia tu.
Liwa.
We njoo, njoo, we usije. We. Tena walikuwa wanaambiwa kabisa, we usijaribu kuja kwangu.
Nani kaniambia sijaribu?
Siasa wa kuba sonye alimwambia kabisa, we.
Alimwambia nani?
Akamwambia Mwamnyeto, nakujua nitakuazili usije. Mwamnyeto akabaki kule kule. Katoa moja.
Zaidi uliona kwamba alimwambia wewe usije.
Walikuwa wanaonyeshana vidole. Kwani Mwamnyeto na nani hawajacheza timu moja?
Wamecheza timu moja sawa, lakini
Na akamwambia nakujua kulivyo unavyojijua wewe, sogea unikabe uone, nikuazalilishe hapa hapa. Mwamnyeto kila anatishia na mimi, wewe nitakuja mimi. Mama kubwa anamwambia nikuzalilishe. Kakabia macho jana, alafu ndio Simba tumchukue tunampeleka wapi? Mimi babu nikikukatalia mtu ujue mbovu.
kwa ndio maana walikuwa wanamkataa Mwamnyeto.
Sasa kumbe goli la pili katoa yeye.
Kwani walikuwa na katwaje?
Si mpira kachelewa, mpira umepigwa kule pembeni kurudi, kanani kakimbia, yupo spidi, umemgonga yeye, umemkuta mtu, kaiweka mwanaume kamalizia goli la pili.
Tabora hao.
Sasa wameenda kupewa penati ya kimtindo. Basi na wewe Aziz Ki, ile penati ya kimtindo babu, kwani kulikuwa kuna kosa gani?
Ile penalti ya kimtindo ile. Yule alikuwa anashindwa kufikia
Yaani pale alikuwa anataka yule mchui, sio mchui, alikuwa anataka kuwarudisha Simba mchezoni.
refa yule.
Yule refa yule.
Au Simba Yanga nayo inaenda timu yako.
Nani Yanga warudishe Simba iko mdomoni babu. Yaani ukiona hapo iko rohoni.
Sawa. Sawa.
Alikuwa anataka kuwarudisha mchezoni hawavute. Ngoja niwape ka penalty yaka.
Warudi basi hata moja moja hiyo.
Moja moja warudi washinde. Kalitenga bwana. Pie Mobeto! Katu wanapiga makelele Mobeto, walikuwa wanaona raha. Sasa hivi wanaanza kumchukia baba wa watu. Liweke hapo. Karudi mwenyewe na limguu lake la kungondi. Yato! Dogo kadaka kama vile paka wanapigana. Papa kafanya pa. Kaona du.
Kadaka kama paka wanapiga
Paka wanapiga. Toto mbaya masalanga yule. Kauzuia hivi. Pa! Yaani kaupiga hivi. Pa! Ukatulia pale pale.
penalti kaishia hapo.
Penalti kaishia pale.
Wewe.
Sasa Diarra naye kavutika golini. Anaangalia, tumekosa na penalti. Wenzio wakamfuata, Bedlaki twende, I'm going to theater Fisafi, twende tukaanze. Bado wanapongezana pongezana kule, wote mastaa wale watatu, Nzengeli, Pacome na Aziz Ki, ndio alimfuata kule wenzie wale Aziz Ki.
Hao walimfuata Aziz Ki kule.
Kwenda kumtuliza na alishatoka. Mama naye huku jukwani anacheka tu. Anajua si Mobeto?
Nani huyo?
Kwani wewe kumuona?
Ah, Misa. Sasa mbona mnampa kesi dada wa watu alienda kuangalia mpira?
Kamaliza kazi ngondi kila siku ngo, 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 mchezo.
Nasikia mmemtuma nyie.
Nani kamtuma?
Nyie Simba.
Wamemtuma wenyewe kufoka mapema. Jamaa yao si alikuwa anaita Mobeto, Mobeto, ndoa lini? Ile pale ndoa. Ha. Mimi si mnanionaga chizi mimi.
Nani alikazaa? Nani alikazaa ndoa lini?
Ndoa lini? Mimi namuogopa kumtaja.
Na msemaji wa zamani.
Sasa bora useme wewe.
Haji Sunday Manara.
Umesema wewe, mimi sijamtaja. Manara mtoto wa mjini yule.
Wewe.
Asija kanitafuta. Dogo yuko wapi huyu? Huyu mzee Said anaharibu mazingira, yuko wapi huyu? Anatumia mkono wa kushoto, unaona ukishangaa na vidole viwili. Kwani mbona na vidole viwili? Namtafuta mzee Said, anakaa wapi? Hata na mimi nitakuwa kama Magoma, nakaa huku. Wapi nionyeshe?
Nipo huku.
Yule mtoto wa kiuni wa Magomeni yule. Si anakaa Magomeni? Mimi namuogopa bwana. Katangaza pale uwanjani, Mobeto!
Wakakosa penalti.
Mobeto! Wakakosa penalti ile. Wenyewe ndio wamekuja juu sasa. Uwanja hautaki.
Hivi ile penalti inawezekana sasa na uwanja eh?
Mimi nilikwambia babu Yanga kabla hawajapigiwa wanacheza. Wakipigiwa kabisa ndio wanachanganyikiwa.
Kwamba kama hawajapigiwa
Wanacheza. Hivi ninavyokuambia huko mbaranga zake sio za polepole kwa sababu tuko humu ndani tu. Nenda mjini mu. Utakaye kutana naye ukimwambia mambo kwenda huko. Wapa mchezo na Yanga ni. Yanga wana hasira babu.
We wanahama
Na wanahama ule uwanja. Utaniambia ule uwanja unatoka.
hivi ndio wako serious yani. Si walikuwa wanaita Max watano.
Waliita wenyewe. Wasubiri.
Wakasema ule uwanja Azam hautendei haki.
Kuna watu walimwambia Engineer Hersi mechi ipelekwe uwanja wa nani, uwanja mkubwa. Yule bwana kwa sababu yeye ni kiongozi akasemaje? Akasema bwana Yanga hii inashinda kokote. Twendeni tu tukakiwashe pale pale.
Pale pale Azam Complex.
Tabora hii. Sisi walinda asali watufumue.
Na tuna hasira na Azam.
Na hasira na Azam. Mwanangu matatu wanaanza kuulizana. Ushamuona mwalimu? Mwalimu wa Yanga yule.
Mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga yule. We!
Kafanya nini?
Anachafua mitandao. Anaongea. Ana haki ya Mungu na mtume, mtoto anaongea mpaka mapovu yanamtoka.
Anaongea nini?
Mimi ibidi nimuonee huruma. Nikamwambia jamani, ukati mimi nawasifia Yanga, mimi mwenyewe nilikuwa naumia hivyo hivyo.
Ndio.
Oneni mapovu mtoto yanavyomtoka. Mwalimu Yanga anaongea. Kama ile mechi ile sijui alicheza mechi gani, sijui na Azam. Sijui aliwakuta wapi waandishi wa habari. Bwana, na waandishi wa habari nyinyi mlivyokuwa wa Mbeya, wamemzunguka maiki zote. Ehe, mwalimu Yanga umekula kimoko. Umekula kimoko wapi? Si mipango inapangwa. Wana Yanga mtulie. Si hatukubali. Mtafanyaje sasa? Mtapigana. Piganeni muone.
Zaidi. Ila ndio tatu. Hata kama nyuki anang'ata ndio tatu.
Kaka ukipotea ndio hivyo.
Alafu nahisi Yanga wanapenda vitu vitamu vitamu.
Sio wanapenda vitu vitamu vitamu. Yaani wewe unataka mimi nifunguke.
Yaani juzi wamekula ice cream. Jana wameletewa asali, wakaacha nyumba wazi.
Yaani mimi nakwambia tatizo mabeki.
Tatizo mabeki.
Tatizo mabeki Yanga. Yaani mimi nakuhakikishia wana mabeki wawili tu. Mabeki wa katikati.
Dickson Job na Ibrahim Bacca.
Dickson Job na Ibrahim Bacca. Wengine wote magarasa. Wakatae wakubali, wasitafute uwanja wa Azam mbovu, wasitafute kuhama, twende taratibu. Baka kala kadi nyekundu katoka, wakaruhusu kigoli kimoja.
Ndio.
Yule mtoto yule Jobu kapewa kadi nyekundu, nini? Kapewa kadi tatu za njano, haja kuwepo. Nipangie listi ya mbele pale mabeki maili wa Yanga waliobakia nani? Huyo mtoto huyo nani huyo? Benchi limenuka mpaka kachanganyikiwa. Yeye mwenyewe ukimnusa ananuka benchi.
Nani huyo?
Asina kwambia.
Nani anaruka benchi?
Yule mtoto aliyomtoa Mtibwa yule.
Yupi?
Sho nani sio anamuita nani?
Kibwana Shomari.
Kibwana. Yule ukimnusa ananuka benchi la Yanga. Wewe afu uje umuinue mechi kama zile.
Mashabiki wa Yanga wanasema kwa nini Dennis Nkane anaanza kama beki namba 2 wakati Shomari yupo?
Ndio anayemshawishi kocha mazoezini. Kwani unapangwa kwa sababu gani?
Mazoezini umeonyesha.
Mazoezini umeonyesha kuwa una uwezo wa kucheza namba ile au una uwezo wa kucheza mpira ule. Kwa hiyo una uwezo wewe ndio. Mbona amecheza mechi ya Singida na wameshinda goli moja, shida iko wapi?
Sasa walikuwa wanasema walikuwa wanaelekea kule.
Asi walikuwa wanaenda kumsaidia.
Wanaelekea upande wake.
Full squad yote ilikuwa imeenea. Wewe leo hadi Aucho uende ukamchezeshe namba 5. Si anajisahau. Anajikuta yuko kule huku duka limebaki wazi. Si ndio nakwambia duka watu kule wanajichukulia lamba lamba tu.
Watu wanaiba pipi tu.
Ham.
Ila zaidi hii Yanga hii ya jana ona si unaipiga 5 hii. Ile ya jana. Ile ya jana.
Kwa wale kina Fernandes Mavambo,
Akina Jean Charles Ahua.
Jean Charles Ahoua. Hey.
Alafu una Emmanuel Petit.
Wewe pale mbele na Listapita.
Una Lista Peter au 88.
Mwenyezi Mungu we.
Unapiga ngapi pale?
Akia Mungu saba. Yaani nimetulia. Wale pale wale pale wale.
Wajana wale.
Wale kina Azizi Andambwile wale. Mimi napita pale kama nimesimama. Wajaribu. Watoe Baka, watoe yule mtoto yule Dickson Job.
Dickson Job.
Wamwache. Jana jamaa yako zilikuwa zinapita tu anazichungulia ile. Aichungulia ile.
Huyo Diarra.
Diala huyo kapiga magoti jana. Goli la pili sasa, goli la tatu sijui ilikuwa goli la pili lile. Mdathiru kakaa kama na swali. Unajua kukata iatu. Jana kakata iatu jana. Mliokuwa mnaona la, wewe Arajiga umemuongelea.
Wewe muongelea vipi?
Sisi tunakula 5 refa Arajiga. Tunakula 2 refa Arajiga. Sasa leo hii vipi tena Arajiga mnasema kawapeni umeme kawaonea? Si tuliumia sisi na Arajiga. Katupeperusa peperusa, Mdathiru kenda kamkita nani? Yule Putin. Si tunajua filimbi wote mjukwani mpaka wachezaji. Anacheza faulo. Hii Arajiga kapeta. Si ndio anaenda kutuweka goli la pili tunapoteana.
Remind.
Vibaya mno, kayarudisha kwao.
Karudisha vipi ile halali ile?
Watajua wenyewe mbona wanakataa?
Ile kadi halali.
Wanakataa.
Oh, Wamefungwa.
Ndio hivyo sasa, kufungwa kubaya. Kuna nani alikuwa anakubali kufungwa? Sisi tulikuwa tunatembea tumeinamisha vichwa chini wanatucheka. Kiko wapi?
Nilimwona jana Dube.
We katoa pasi ya goli. Kaona hii hapa nikipinduka sifungi, afu kavaa viatu vyekundu. Akamwambia vaa viatu vyekundu mkosi unaweza ukatoka. Iwe hatari wapi? Mimi niliwaambia, mimi nilikuwa nawaambia, niliwahi kukuongea na wewe nikasema Yanga wamefajili mastaa wengi. Shida itawakuta mbele, si hapa.
Mbele vipi yani mbele vipi?
Si wamejaza mbele. Hebu niambie namba 5 msaidizi wa nani?
Jobu.
Wa Jobu. Nani?
Ndio huyu hapa aliyecheza.
Azizi Andambwile.
Sasa Azizi sajiliwa kwa sababu ya pale nani?
Wapi?
Pale kati pale dimbani.
Haya. Kati dimbani wako wangapi?
Kuna Duke Abuya pale.
Yuko katikati.
Kuna Alidi Aucho, kuna Mudathiri, kuna Maxi.
Sasa si uharibifu. Huo uharibifu.
Kwa hiyo walisajili mbele tu.
Yaani ukitaka si ndio nakwambia, yani wameanzia hapa kwenda huku wakajua haya ya huku matrekta hayafi haya. Wala hayapati pancha, hayaharibiki.
Yaharibiki.
Yaani Jobu na nani?
Na nani Ibrahim Bacca.
Koplo. Koplo naye sasa kachoka, kampalamia mtu. Nasoro Saduni anapinduka tu mtu kapeleka mabegani. Imeonekana hadharani. Na yule baba anapopenda sifa, kwanza ananesa. Hivi ulimuona alivyonesa? Alinesa kama vile dume la nyani limeshuka kwenye mti. Ushaona madume ya nyani yanavyoteremka kwenye mti?
Wa.
Unaona ta! Afu linanesa na mimi linacheki. Wako wapi hao wenzangu? Wako wapi hao? Wako wapi? Sasa ndio alivyo, yani yule alivyo mkamata kwenye mabega. So Nasoro Saduni kaanguka naye kaanguka, kainuka kapuliza filimbi, akazuga kwanza Arajiga, akanesa akawa anatembea namna hii, kaa dume la nyani lile. Asante Arajiga we. Ananesa yani anacheka. Anacheka. Kila wakimfuata wachezaji wa Yanga, refa kwa nini nini? Wewe tulia.
Naamua mimi.
Wewe tulia. Wakajua tulia atatusaidia huyu.
Kapita na umeme huo.
Kwanza alizuga kama anajisachi nyuma. Akapeleka mkono kumbe kwenye mfuko kule kwenye bukta hakuna ule mfuko ule. Kayoa huyu muongo huyu. Karudi kazuga kaenda kama gorofani vile, na mimi anatoa kadi ya njano hapa gorofani.
Gorofani ndo hapa.
Kazuga kavuta kile kimfuko chake. Kumbe bwana kadi anaijua mwenyewe alikoiweka. We.
Ile kutoa hii
Yani nilisikia tu chwabwa. Wa! Watu wa!
imekwisha.
Nikasema biashara imekwisha.
Ndio.
Sasa nyinyi Azamu changamkeni basi. Na yule nani yule mchezaji wa Azamu anaitwa nani aliyofunga goli?
Sira.
Sila naye kaipeleka kule kule na wale
Alafu inaonekana kama Diarra ukipiga
sio kupiga mbali. Diarra ukisham, yani watu wake wale wawili wakiwa hawapo, Diarra anatoka kabisa kwenye mchezo.
mabeki wale, mabeki wa kati wale.
Wale wawili wale yani anakuwa kama yani anakuwa kama mtoto yatima.
Biki na Ibrahim Bacca.
Unajua mtoto akifiwa na baba na mama, kaachwa bado mdogo.
Ndio. Ndio Diarra akimkosa Jobu.
Ndio Diarra huyo, akimkosa Baka, akimkosa Jobu, anakuwa mjinga kabisa. Mimi sinakwambia.
Wakipiga imo.
Yaani wakipiga imo, wale si ndio wanaziba. Akipiga ule mluzi wake pia, unaona Baka kageuka. Akigeuka huyu hapo simwache ndio maana Mwamnyeto pia yake wataka nini wewe?
Akimpiga Mwamnyeto.
Watu wa Tanga wale shekhe. Na miruzi wapi na wapi? Kwanza kupiga mruzi pia mwenzo anashtuka. Anajua huyu ananitalai nini huyu?
Ukikutana na ile Yanga ya jana ile wewe na akina Jianchazi hawa karabu cha mao nyuma.
Kama kweli Engineer Hersi Mbabe aombe mechi ya kirafiki.
Kesho.
Kesho tu tuonane wanawale. Kesho tuonane. Mungu na mtume nakwambia. Wewe unafikiri KMC kufanywa kile kitendo unafikiri kilikuwa kidogo kile?
Na nne, kabla tujaenda kwenye nne za KMC, mchezaji wako pendwa Stephane Aziz Ki wanamlalamikia kiwango kimeshuka.
Kwani wewe ukumuona mama alikuwa anacheka pale? Mwanangu alikuwa anacheka tu.
Anacheka nini?
Anafurahi anamuona mzee anavyohangaika uwanjani. Anajua nimemaliza msopo wote umeisha.
Hamisa.
Kila akigeuka hivi Mobeto anacheka tu. Kakosa penati, mama nikaona kaangalia akasikitika, akarudi kaanza kucheka. Alafu sasa kibaya zaidi kaenda kukaa kule kule walikokaa viongozi wa Yanga. Yaani wanawaoneshea, mmeona nilivyomfilisi. Nimefilisi kila kitu. Mimi nakwambia wewe, mimi nakwambia Simba wajaribu namna hiyo kumpa Jean Shang au mwanamke au wajaribu kumpa Alistapita.
Sasa zaidi sasa matumaini
Au yule mtoto yule Fernandes Mavambo.
Ndio.
Wajaribu. Nitaenda mpaka kwenye klabu wapige risasi waniue. Si kwani huko alikotoka hamna wanawake?
Mpaka kachukulie huku
We tena we Ahmed Ally wewe hey, mjaribu.
Mzee Saidi. Mzee Saidi. Sasa ndo unasikia hiyo. Tayari Yanga ameshapoteza mechi mbili, wewe umefunga moja, umesuluhu moja. Ubingwa vipi? Maana uko ushampaga Yanga.
Ubingwa upo kwa viongozi.
Viongozi gani tena?
Viongozi wa Simba ndio wanajua ubingwa. Mimi siwezi kusema uongozi. Mimi nimekuuliza swali dogo sana. Yanga walifungwa mechi mbili mwaka jana, si ndio? Lakini alitoka pale alienda kuchukua ubingwa.
Ya mwisho sio walikuwa tayari washaacha watu pointi nyingi ndio maana wakafungwa.
Sawa, hata hii kwani unafikiri kuachana pointi si dakika tu? Sasa pointi mbili akishinda mechi zake mbili, wewe na wewe ukidraw huku nyuma. Wewe acha mpira una hesabu zake.
Kwa hiyo ngoja, wewe unaamini ubingwa hauwezi ukachukua?
Ubingwa ndio maana nimekwambia hivi, na waachia viongozi wa Simba, Mangungu na kabineti yake.
Viongozi wanahusikaje kwenye ubingwa?
Wao ndio wanachanga karata sasa. Kwa huyu mwenzetu kaishapoteza. Sawa? Sisi tuchange karata. Yaani hapo inatakiwa kila hodi goli.
Kila hodi ndio nini manake?
Goli. Yaani si unapiga hodi, hodi yani ile karibu goli. Hodi nani we goli. Yaani usiulize.
Usiulize.
Yaani Mungu na mtume kama ndio anasema TFF yale matokeo ya kwanza tunayafuta Yanga na Simba wakutane kesho. Mimi napiga mluzi tu.
Na wanasema Ibrahim Bacca afutiwe adhabu na Jobu afutiwe adhabu.
Tukutane nao. Kazi hiyo. Diala yuko nyuma.
Kazi hivyo.
Wewe ndio utalijua kwa kwamba
Mzee Saidi, ila Dube mbona kama
yaondoke tu Dube, Chama, wale wote waondoke.
ila umeona Msonda?
Afu nimesikia namwambia kabisa Ahmed Ally akitaka kugombana na mimi tusielewane, watake kumchukua yule mzee yule.
Mzee gani tena?
Bora wanichukue hata mimi nikafue jezi za wachezaji pale. Wanataka kumchukua Pacome, wa nini sisi?
Wewe umeona shughuli lake jana?
Shughuli gani alionayo Pacome bwana wewe pisha na wewe usiharibu maongezi.
Yaani
Kwa shughuli gani alionayo? Wangekula tatu kama wamesimama. Ile yote mingulunguja ile. Wewe bwana hebu acha bwana, usitake kugombanisha na watu wa Yanga.
Ngurunguja maana yake nini?
Watajijua wenyewe Chagamba hatutaki yani mchezaji yoyote wa Yanga kuja Simba. Tushachoka sisi. Kwani wao wanashindwa kwenda kutafuta? Kwani mwaka huu nani kachukuliwa Yanga pale?
Yanga kwenda.
Kumchukua mchezaji kutoka Yanga kuja Simba, nani kachukuliwa pale?
Hamjachukua hata mmoja.
Sasa ya nini? Nendeni mbali mkalete watu.
Labda Yusuf Kagoma.
Wa nini? Yusufu Kagoma katoka Singida Big Stars.
Walikuwa washampa mkataba.
Wamempa mkataba wenyewe, walimzila yule mtoto wakaona si lolote wala si chochote, wakakimbilia Azizi Andambwile. Taarifa hizi tunazo. Wale nao wakawa wanatembea na mikataba mikononi. Shida hizi. Sasa wanaumia. Fufueni mikataba, mnagongwa tu sasa. Nyie mmeacha kusajili nyuma, mnasajili kila siku mbele. Siku ya mwisho niliyoenda nilienda kuiangalia ya Simba pale.
Yalisapita hiyo.
Yeye alistapita. Nini? Angalia watu wanavyopokea mpira, angalia watu wanavyonyumbulika. Umeona yule Noma alivyofanyiwa kitendo cha kule nani? Kule Kigoma.
Kipi?
Kile alivyopigwa akaruka kama gunia la mkali na shuka juu.
Valentine Noma.
Valentine Noma alivyofanyiwa ile rafu. Ile rafu si ndio ilisababisha mpaka mpira unatoka nje dakika za mwisho tuna yule mtoto anaenda kupiga kapteni nani sijui Lucho anaenda kupiga kona tunapata goli.
Lucho.
Yes, ndio alianzisha mwanzo yule mtoto.
Noma huyo.
Na kutoka haya ingekuwa miguruguja mizee pukutiti kaomba mtu sabu nje.
Nje. Kwa kumbe injali zina uzee unachangia.
Sasa kumbe Michael Essien ukati anatoka kwao huko Ghana sijui anakwenda Chelsea, alipunguza miaka yule. Akasema mimi miaka yangu miaka fulani. Sawa. Kaanza kugonga ngozi. Unajua wazungu wanaenda na wewe jinsi ulivyo. Gonga ngozi. Mbona wewe ukiumia miezi 6 7 vipi?
Kwamba unaugua kiutu uzima wewe.
Wakaona bana wewe hebu subiri bwana. Wazungu wabaya wewe. Wakaenda wakakuangua mfupa ule. Si umeumia wewe, wakachana ule wakakuangua. Kwenda kupima wamekuta mifupa imekomaa mpaka imebadilika. Muhogo si muhogo, sema this miaka age, the age go. Age this panda juu sana.
Kubwa sana hii.
Age kubwa mingi age. Kajua danganya miaka hawa. Ndio hawa kina Pacome hawa. Wa nini? Wa nini Pacome? Na usifute hii Chagamba.
Tena nampa salamu Ahmed Ally, amesema unamwangalia kwa jicho la pili. Wakazi gani Ahmed Ally yule? Unataka pressure saizi uanze kutembea mabarabarani tena. Shauri yako Ahmed Ally. Mimi nakwambia ukweli.
Kwamba akimleta mwenyewe atembea na pesa.
Atatembea na pressure mwenyewe. Sasa tena nataka kuleta matatizo mavulavula yalete tena Simba. Shauri yako Ahmed Ally. Mimi nakwambia hapa.
Ila kama huyu Bakari Nondo Mwamnyeto angeenda Simba akakaa na Karabucha Mo.
Atafute nini? Atafute nini? Pale Karabucha Mo. Wewe naye unakosea majina ya watu. Karabucha Mo. Sema Karabucha Mo. Sio Karabucha Mo. Nini wewe?
Ila watani zako wana hali mbaya.
Wana hali mbaya ndio eh. Mimi si nilikuwa nawaambia watu wa Simba tulieni tusiwape nafasi. Si umeona tumetulia, nafasi iko wapi? Sasa hivi kina Yanga mwalimu wanahangaika kwenye mitandao wanalia tu.
Mwalimu Yanga sio Yanga mwalimu.
Mwalimu Yanga huyo huyo. Na nilimwambia mimi siku moja nikamwambia wewe mtoto tulikutanaga pale station. Kaambia nyinyi mtakuja kulia mdomo wa mbwa. Mkakosa hata mtu wa kuwasaidieni. Haya hapa. Mimi ni Chagamba.
Asa ngoja
Watu wa Simba hawatonielewa. Sijui unanielewa vizuri. Pamoja unaniambia mi chawa wa Yanga. Mi sawa chawa wa Yanga.
mamluki fulani.
Sawa mi mamluki.
Sio sana ila fulani fulani.
Subiri. Yanga iko nchi gani?
Tanzania.
Tanzania eh? Hususani wapi?
Kariakoo.
Kumbe jirani tu hapa. Haya, Manchester iko wapi?
Uingereza.
Wewe unashabikia Manchester ya kwako.
Sasa nimeamua kuwa mshabiki.
Sasa kwani mimi nikiwa ni mshabiki wa kuisemea Yanga kuna ubaya gani?
Mshabiki wa kuisemea Yanga.
Wa kuisemea Yanga kuwa wanacheza vizuri kuna kosa?
Ndio hiyo wanaocheza vizuri hao wanaocheza mechi mbili.
Ndio nimekuuliza kuna kosa?
Kuna.
Sasa nini shida? Achani mambo yenu bwana. Hiyo ndio maana nilikuwa nawasisitiza. Na tulivyofungwa na Yanga majitu yataka kuanzisha uvurugu ya nini? Ya nini? Sijui nani hatumtaki.
Sema sasa Yanga sasa wameanzisha vurugu kwanza ya jana.
Si ndo kwao sasa, hata sisi ndo wamehamia. Kulia kupokezana. Na nilimwambia tena, niliongea na wewe hapa hapa nikamwambia Ally Kamwe, Yanga huyo, Yanga Omari, Yanga nani sijui huyo, Yanga mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga.
Na tangazo lake lile, wewe uogopi. Mwambie tena aseme wewe uogopi, na kama wao hawaogopi, twendeni sasa hivi pale kikanuke.
Kwa sababu wana wachezaji wengi ambao hawapo.
Sasa twendeni.
Si ndio unapotafutia pa kujifichia.
Na tena nawapiga saba, naambia kwa elini.
Wakipona wote.
Wakipona wote staki. Sasa pone yote majitu yanakaba yale.
Kumbe bado unawaogopa.
Ndio maana nimekuambia ubingwa huko kwa viongozi, sio kwangu mimi. Wala mimi sitabiri chochote.
Kwani Mzee Saidi Yanga ndio imeshapotea?
Ukiangalia kwa hii, kama ligi ingekuwa inaendelea, Yanga alikuwa kaishapotea. Kama ligi ingekuwa inaendelea, Yanga angekuwa kaishapotea. Lakini ligi inasimama, wale wanakwenda kujiuliza. Kina Engineer Hersi, wajanja sana wale. Si ndio kila siku nakwambiaga wale wagubaguba wajanja. Wanajua mbinu za kupita.
Ila hii sasa ya jana wamefungwa jana, ila hii umefurahi
Hii mimi nimefurahi.
kuliko ile Azam.
Ile ya Azam sikufurahi.
Uliona Azam umebahatisha eh?
Niliona kama Azam wamebahatisha. Kwanza mi pale jamaa wanashangilia. We mbona Saidi ushangilii? Na mi Kwani nyie mmeona Yanga amefungwa hii mechi? Mimi nilikuwa nasubiri filimbi ya mwisho ilie.
Yaani unaogopa mpaka imalize filimbi ya mwisho.
Mpaka babu. Walabu mechi nilionyeshwa ya Walabu ile. Walabu walipigana babu hapo, Yanga wabaya. Yanga waone hivi hivi. Sijui nao Tabora waliwakamataje.
Alafu nyewe mnashinda watoto wadogo wale pale.
Mimi si ndio nasema pale kwetu kuna mtu anatoa asili, sio bure. Si tuna mtu anatoa asili pale. Haiwezekani wale Tabora wale. Yaani mtu unaambiwa mpeleke mgeni chumbani akalale. Walinda uchi wale, asali wale. Sisi tunakuja kufungwa na wale. Wale wanakuja kuipopoa Yanga. Sasa subiri siku akija kukutana nao Yanga wamekaa vizuri. Watakuja kuomba po.
We watajibu
Yanga anakaaga na visasi na ana watu hawa.
wawili.
Azamu na huyu na Tabora kaishaingia kwenye 18.
Na Tabora.
Na watawatafuta. Wasubiri tutakuja kuni.
Sasa si mpaka wawe vizuri, ila akiendelea hivi, kila mtu akipita anafanya hivi maembe haya popo anaondoka.
Jana bwana, kwa mara ya kwanza nimemwona Engineer Hersi ndio anacheka.
Anacheka.
Baada ya goli la tatu sijui lile sijui goli la pili, kati ya magoli mawili kuna goli moja pale alicheka Yanga wanafungwa. Alicheka sana afu akatikisa kichwa.
Kwa maanisha nini?
Wamekosea wenyewe.
Yani wenyewe wamekosea.
Wanatingisha kichwa, tumekosea.
Kocha amehojiwa akasema kwamba lawama zote nipewe mimi.
Wewe si ndo mtu wa mwisho? Sasa utaenda kumpa injinia? Injinia mahitaji keshakupa. Naye ndo anapojitetea. Lakini je, mahitaji haya yamejitosheleza?
Sasa sijasema kama hayatoshi.
Sijasema, ndio maana naye anasema lawama zote nipewe mimi, kwa sababu yeye aliona imetosha pale kama Gamondi. Aliona imetosha. Haina haja na Azizi Andambwile na nani Mwamnyeto na Dickson Job, Ibrahim Bacca,
Dickson Job, Ibrahim Bacca, afu una nani Boka, una Yao Kouassi.
Boka, unayao Kwasi.
Una Dennis Nkane. Sema nimegundua bila Yao Kouassi Yanga haishambulii upande wa huko.
Akaona haina haja. Sasa kwani mimi nilikwambiaje wewe siku moja? Nilikwambia yule jamaa kila ukipigwa mpira mimi nilikuwa nashangaa yupo kwenye kibendera anasikitika.
Nani?
Si wewe Yao Kouassi ujeshi. Kuna mechi moja hivi tu walikuwa wanacheza na nani sijui. Kila ikipigwa unamkuta yuko kwenye kibendera afu yeye anasikitika pale kwenye kibendera. Yaani ile kusikitika nauliza nimpe nani hapa?
Kona hii cross.
Kona cross. Au saa nyingine akishafika kwenye kibendera anaona huko sitaki kwenda. Anagushi anarudi tena. Inapigwa kule pembeni, kule ndani kama katikati hivi. Afu anaiomba tena anaanza safari.
Vile.
Pa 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 inapigwa ndefu kule.
Jana uliona kuna muda Tabora alikuwa anazigonga wanaachiana.
Yanga walishachoka, kila idara walikuwa wameshaharibika. Kuanzia idara ya golikipa mpaka kwenye benchi.
Mshambuliaji. Hii hadi kwenye benchi.
Mpaka kwenye benchi kuliharibika. Sasa ulimuona nani anakurupuka kwenye benchi?
Nimeanza kusikia watu hawamtaki Gamondi.
Wanaweza Yanga, wewe si nimekwambia hapa, Yanga huwa hawangoji wakapigiwa. Yaani wewe unataka kuanza kupiga wenzio washaanza kucheza huku. Yaani wameshaanza kucheza. Na hii inaenda nokonoko, ngoja sasa. Ndio maana nakwambiaje, ingeenda hivi hivi ligi bila kupumzika. Ingeenda yani angetoa draw tu. We hatumtaki. Alikataliwa Nabi hapa.
Walimu wanamkataa Master Gamondi, Master. Hadi Master.
Yanga hawana hivyo kaka. Yanga hawana hivyo. Yanga ukiwastua wanashtuka.
Mzee Saidi juzi sasa hiyo. KMC kama mazoea yale. Kula goli 4.
Mazoea. Aya, alitaka kuleta mazoea, alikuwa anajua tuna yale machezaji ya zamani ya Mamagwe. Ulimuona Kalabusha Mo.
Anazima anaweka.
Bwana wewe usinitumbue maini yangu bwana wewe.
Sasa mimi nimetumba maini.
Nilienjoy vibaya mno. Yaani katika siku ambayo nilienjoy.
Goli la kwanza Captain Lucho.
Yaani sikuvuta hata sigara.
We.
Kwa ile hemu ya mla. Yaani kila nikigeuka hivi wapo watoto. Kila nikifanya hivi wapo watoto. Unavuta sigara saa ngapi?
Kinaingia chuma.
Unakunywa maji saa ngapi?
Kinaingia chuma.
Kinatoka chuma.
Bwana.
Aya. Jana juzi ile bwana Shomari Kapombe, Baba Esther.
Ndio.
Alinywea maji bwana.
Alinywa maji nini?
Si alinywea maji pasi aliyopewa. Kaingia mpaka kwenye 18. Kapombe naye kumbe mjanja akauficha mpira bwana pembeni. Jamaa alikaenda kula miguu ya tu.
Refa akasema we nimeiona.
Refa akasema pale. Wapi? Msomali nikaona kainuka, kachuchumaa. Kainuka tena. Kaona kageuka nyuma kwa jamaa zake kule. Akaonyesha kidole, akasema hawa jamaa wamebadilika sana hawa. Akamwambia oho.
Ulikuwa unajua msimu uliopita?
Ulijua ya msimu uliopita kina Saido. Sasa hivi wapo watu. Kaka, kuna mtu alipigwa kikoi mara tatu. Sha sha. Afu kaombwa pasi. Pap. Yaani sasa hivi unaweza ukaa huko huku huku, si umegawa uwanja ule. Inapigwa pasi kule pap. Mtu anaiweka kifuani.
Inatulizwa kwanza.
Noma huyo babu.
Valentine Noma.
Utajua mwenyewe.
Wewe.
Aya. Aka. Hapo Mohamed Hussein anatingisha miguu tu. Anangojea ambiwe we ingia ndani.
Ingia ndani.
Lakini Mohamed Hussein anatingisha miguu, anacheka mwenyewe, anasema kijana anafanya kazi yake kule. Acha. Bwana, naye siku hizi yule kaa kama ugonjwa wa malaria.
Nani?
Saa 7 mzima, saa 8 unaumwa.
Nani?
Si ngoma.
Fabrice Ngoma.
Ujuzi umemwona alivyocheza.
Nimeiona hii.
Hivi nani hajapona bado?
Nani?
Nimemisi kweli mchezaji wangu.
Nani? Yusuf Kagoma. Bado kidogo.
Nimemisi sana bwana.
Nafikiri mpaka mnakuja kumaliza hii ya kimataifa atakuwa sharudi.
Atakuwa kesharudi.
Nafikiri.
Mechi ya kimataifa kwa hiyo itamkuta bado anaumwa.
Yani atakuwa sharudi.
Atakuwa kesharudi. Basi
Alafu tarehe 15 mwezi wa 12 Kibisawala Elia Mpanzu anaruhusiwa kucheza.
Tarehe 12.
Tarehe 15 mwezi wa 12.
Alafu kuna mtu mmoja nasikia wanaoleta tena mwingine pale. Tulia kaka, mambo mazuri hayataki haraka.
Sasa ni bora
Nyumbani kumenoga, rudi Tabora kumenoga.
washauri basi.
Tunalamba asali tamu.
Washauri basi Yanga kwa Musonda.
Wafanye nini?
Yaani Musonda.
We mi mjinga, wakae nao hao hao. Mzunguko wa pili ni wapopoe. Na nakwambiaje? Kama watakaa nao wale wale wasipobadilika, mzunguko wa pili naenda mwenyewe kiwanjani. Goli twa, filimbi pya pya, naenda kugaragara mule ndani mule. Hii nazili nimeiweka.
Na wenzako wanapangaga hivyo hivyo, wanasubiri mechi yenu ndio wafufuke vizuri.
Wafufukie kwetu.
Kama kawaida yao.
Lakini kweli wala sio uongo.
Kweli.
Hapo umenipata. Umeshusha mpaka sauti.
Hao ndo Yanga. Da Young African.
Jana subutu yao jana wamekula tatu.
Mabingwa wa kutandaza kabumbu.
Jana wamekula tatu.
Mzee Saidi, hapa tunaenda kupumzika, alafu tunakuja mechi moja moja tarehe 20, 21 hivi.
Simba hachezi. Simba hachezi mpaka amalize mashindano ya kimataifa. Simba mkubwa. Simba anafungwa tatu na nani? Simba anafungwa tatu na Yanga.
Basi.
Sasa
Kwa hiyo nyewe mnawacheka, lakini mkikumbuka tano zile.
ndio maana niliwaambia hivi watu wa Simba wasifurahi wamecheza na Azam, Azam kawafunga. Nyie nyamazeni, wakija kwetu wanatubitua. Si wanasema na wenyewe. Hali kama umemwona mitandaoni.
Jana alikuwa mpole.
Jana wewe bwana mpaka nimuonea huruma.
Maskini wewe.
Yaani kufungwa kubaya nyinyi jamani.
We.
Kufungwa. Wanavyoona sisi tunavyosema mabarabarani tunazomewa, walikuwa wanatuona wajinga sisi.
Ila wameanza kuelewa.
Wameshaelewa, wameona. Si mmoja akasema, bwana kweli watu wa Simba wavumilivu, kufungwa kubaya. Kumbe nyinyi mnaona kuzuri. Funga kipindi twende tukalale.
Mimi nimemaliza na Mzee Saidi, amesema nifunge kipindi twende tukalale, lakini kama alivyosema kwamba kosa la Yanga usajili mwingi ulielemewa mbele.
Mbele peke yake.
Kwa viungo pamoja na washambuliaji. Huku nyuma huku waliweka tai vizuri, lakini huku chini huku zipo haipo.
Wakaacha duka wazi.
Mimi nashukuru sana kwa wanaotufuatilia, lakini usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment.
Sasa
Unataka kusemaje?
anitaka kusema Anyamwezi huyo mbaga wangi ulya, wangi wangi ulya.
Ndio maana yake nini?
Wangi bali sonso minso. Sasa sisi tumebaki tunaangalia wenzetu wanabwia tu wanakula.
Mzee Saidi, kuna mtu kaniuliza sasa pilipili hoho, pilipili hoho kwa Kiingereza.
Kwani pilipili kichaa inaitwaje kwa Kiingereza? Ukiijua pilipili kichaa, we mpelekee maneno. Ukiijua pilipili kichaa inavyoitwa, basi na hoho ndivyo inavyoitwa.
Mimi nataka uniambie hoho, yani kama peke yake kama hoho.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Basi wape neno jipya ambalo watu hawajalijua sasa. Yani ambao umejifunza jipya siku za karibuni.
Hili ninalo la siku nyingi tu.
Lipi hilo?
Gwagulya mpetulu mtenyi.
Achana hicho hicho, hata mimi sijaelewa. Twende kwenye Kiingereza.
Kwenye Kiingereza? This coming.
Kwenye Kiingereza. Ndo nani?
Kaja.
This coming?
Kaja.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa kutufuatilia.